Habari zenu wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo kama ilivyoada imekuwa karibu nanyi katika kuwaletea masomo mbalimbali yanayohusu nyota na maumbile. Ungana nasi katika siku ya leo ya Jumatatu ili uweze kupata utabiri wa nyota yako. Nitumie fursa hii kukukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii na ni mara yako ya kwanza unakutana na masomo yetu, basi usiache kusubscribe channel yetu, lakini vile vile ubonyeze alama ya kengele ili uweke notification on uweze kupewa taarifa pindi tunapoweka masomo mapya. Tukianza na nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya punda. Wewe mwenye nyota ya punda, kwa hakika hiki ni kipindi kizuri sana kwako. Nyota yako inaonyesha dalili ya mafanikio, na hivi karibuni utapandishwa cheo au kupata utukufu katika kazi na biashara zako. Kama wewe ni mwajiriwa na ulikuwa unafikiria kuanzisha biashara zako, hilo ni wazo zuri na unapaswa kulifanyia kazi. Utapata mafanikio makubwa. Katika siku ya leo ya Jumatatu, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyeupe ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ng'ombe. Wewe mwenye nyota ya ng'ombe, kipato chako kinaonekana kipo sawa. Ili kukikuza zaidi, kinahitaji ushirikiano wako na watu wako wa karibu, ikiwemo rafiki zako na wafanyakazi wenzako. Hebu wakumbatie hawa watu, watakufikisha pazuri. Katika siku ya leo ya Jumatatu, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya dhahabu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mapacha. Wewe mwenye nyota ya mapacha, tunakushauri kuongeza umakini. Kiuhalisia ni kwamba upo kwenye kipindi kizuri, lakini usipokuwa makini unaweza kuporomoka zaidi kiuchumi. Hiki ni kipindi cha kuchukua hatua na ikibidi kutafuta mtaalamu wa kusaidia katika kuweka sawa mambo yako. Katika siku ya leo ya Jumatatu, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya silver ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya kaa. Wewe mwenye nyota ya kaa unatakiwa kuanza kupanga mipango yako na ikibidi kuanzisha shughuli zitakazokuingizia kipato. Hebu endeleza kila mipango uliyokuwa umeiweka akilini mwako. Kila ulichotaka kukifanya, hebu kifanye kwa wakati huu. Kwa hakika utafanikiwa. Katika siku ya leo ya Jumatatu, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya kijivu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Simba. Siku ya leo ya Jumatatu inaonekana utapata kazi mpya au utapokea pesa nyingi. Yale maombi yako uliyoyafanya kwa muda mrefu yanaelekea kufanikiwa. Kama uliomba kazi, jiandae kupokea kazi hiyo. Lakini vile vile, ikiwa kuna watu unawadai madeni yako, basi hakikisha unawakumbusha upo katika kipindi kizuri cha kulipwa madeni yako. Katika siku ya leo ya Jumatatu, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyekundu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mashuke. Wewe mwenye nyota ya mashuke, inaonekana kuna malalamiko yanayotoka kwa ndugu zako. Inaonekana kuna mambo hayapo sawa. Hebu watafute ili kuyaweka sawa haya mambo. Na ikibidi, hebu tenga muda wako kufanya matembezi ya hapa na pale ili kukutana nao na kuweka sawa huo utofauti wenu. Katika siku ya leo ya Jumatatu, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyeusi ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mizani.
Wewe mwenye nyota ya mizani, lile tatizo lako la mahusiano linaelekea kupata utatuzi. Kwa maana kuna watu wakubwa na viongozi ambao wanaonyesha mapenzi makubwa kwako, watakusaidia kumaliza tatizo hilo. Vile vile tunakushauri kukutana na wazee wa nyumbani kwenu, maana kwa muda mrefu wamekuwa wanahitaji kuzungumza nawe na hawajaipata hiyo nafasi. Katika siku ya leo ya Jumatatu, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya dhahabu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Ukitazama nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya nge. Wewe mwenye nyota ya nge, familia inakuhitaji mno kwa kipindi hiki. Unahitaji kuwa nao karibu na kuwatatulia yale ambayo yanawatatiza ikiwa yapo ndani ya uwezo wako. Utabiri wa nyota yako unaonyesha kuwa utapata msaada au wepesi kutoka kwa mtu fulani. Itumie vizuri siku hii ya leo ili kufanikisha mambo yako. Katika siku ya leo ya Jumatatu, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya bluu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mshale. Wewe mwenye nyota ya mshale, leo upo kwenye siku yenye mashaka. Inakupaswa kuongeza umakini, maana kinyume na hivyo utapoteza mali au kuibiwa. Lakini vile vile katika siku ya leo unapaswa kujiepusha na ubishi usiokuwa na maana, utaingia matatizoni. Katika siku ya leo ya Jumatatu, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya maroon ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mbuzi. Wewe mwenye nyota ya mbuzi utapata heshima kubwa na mapenzi kutoka kwa watu wako wa karibu. Vile vile inaonekana utapatana na wale watu uliokosana nao. Hiki ni kipindi ambacho upande wako wa mapenzi unaonyesha umekaa vizuri, na inaonekana kuna penzi jipya linakunyemelea. Na ikiwa utapokea taarifa za watu wanaotaka kuoana hapo kwako, hebu shiriki katika huo mchakato kwa 100%. Katika siku ya leo ya Jumatatu, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya pinki ili kujiongezea bahati. Katika siku ya leo ya Jumatatu, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya pinki ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ndoo. Wewe mwenye nyota ya ndoo, kama ulikuwa na kesi au mashauri yoyote katika mahakama, pokea habari hizi njema za kumalizika kwa kesi hiyo na wewe kuto kuingia kwenye matatizo. Licha ya kuwa katika kipindi hiki unaweza kupokea taarifa yenye kushtua kutoka kwa marafiki zako au watu wako wa karibu, tunakushauri kuondoa hofu na wasiwasi ili kuweka sawa mambo yako. Katika siku ya leo ya Jumatatu, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya silver ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota za maumbile, na hii ni nyota ya samaki. Wewe mwenye nyota ya samaki, inaonekana kuna ugumu umeingia kwenye safari yako. Usilazimishe hiyo safari, hebu jipange upya na utasafiri wakati mwingine. Yupo mtu aliyekuwa akifitinisha mambo yako. Huyo mtu ameondoka na hapo ulipo kwa sasa upo salama. Cha msingi zaidi ni kujipanga ili kuweka sawa mambo yako. Katika siku ya leo ya Jumatatu, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyeusi ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Hebu nitumie muda huu kukushauri au kukukumbusha wewe ambaye una wasiwasi juu ya swala la mapenzi na namna gani nyota zenu zinaendana katika mahusiano. Kama tunavyojua, wapenzi wafuatiliaji wa elimu hii ya nyota, nyota zimegawanyika katika makundi manne ya asili. Kundi la kwanza ni kundi la moto, kundi la upepo, kundi la udongo pamoja na kundi la maji. Hebu leo nikufunulie hii siri iliyojificha katika swala zima la mapenzi, namna gani nyota zinaweza kuendana. Ikiwa wewe upo kwenye kundi la asili ya moto, basi hakika unaendana sana na watu wenye asili ya upepo. Hawa ndio unafaa kuingia nao kwenye mahusiano. Lakini vile vile ikiwa wewe upo kwenye asili ya udongo, kwa hakika unaendana na watu wenye nyota za asili ya maji Katika swala zima la mahusiano na mapenzi. Hivyo basi, fanya utafiti na kugundua ni ipi nyota sahihi ya wewe kuingia nayo kwenye mahusiano ya kimapenzi ili kujiondolea migogoro na matatizo ya hapa na pale. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, tumefikia mwisho wa utabiri wa siku yetu ya leo ya Jumatatu. Nikutakie usikivu bora wa masomo yetu ya sasa na yajayo. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.